Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalam ala Mustafa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Zangu katika imani, kama ilivyo ada yetu, baada ya swala ya dhuhuri kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, tunapata kalima fupi kwa mambo yenye kuhusiana na dini yetu, na tumeanza kuzungumzia mambo ambayo ni yenye kwenda kinyume na imani katika Uislamu, au mambo ambayo yanayomtoa mtu katika Uislamu, kwamba mtu akiyafanya mambo haya inakuwa yeye ni sababu ya kuuacha Uislamu ama kutenguka Uislamu wake. Kama ambavyo mtu akiwa na udhu, kuna mambo yakimpata basi udhu wake umeisha, umetenguka. Na hivyo hivyo Uislamu, kuna mambo ambayo mtu yakimpitia basi yanapelekea Uislamu wake kuharibika na kuondoka. Tumesema jambo la kwanza katika mambo ambayo yenye kumtoa mtu katika Uislamu ni ukafiri, na tukaona kwamba ukafiri hupo wa aina mbili, kuna ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Na bado tukizungumzia ukafiri mkubwa ambao ni kinyume na imani, na huu ukafiri mkubwa unamtoa mtu katika Uislamu. Na huu ukafiri mkubwa umegawanyika katika sehemu kuu tano, kama tulivyotangulia kusema. Sehemu ya kwanza ni at-takdhib, kufru takdhib, ukafiri unaotokana na kukataa na kupinga, tulielezea. Lakini pia aina ya pili ni kufru ibai wastikbari ma tasdiq, ni ukafiri ambao unaosababishwa na mtu kukataa na kujikweza, pamoja kwamba mtu anakubali kwamba ndio nakubali, lakini mimi bwana, mimi hapana, sitaki. Hiyo ni moja kati ya njia ambazo zinazomuingiza mtu katika ukafiri. Na njia ya tatu tukasema ni kufuru shaki, ni mtu kuwa na shaka katika hukumu ya Allah na mtume wake, kuwa na taraddud katika haki. Sasa leo tunaangalia alqismu rabi', kigawanyo cha nne pamoja na kigawanyo cha tano bitawfiqi llahi ta'ala, ambayo alqismu rabi' kufuru al-i'rab, ni kitendo ambacho kinapelekea mtu kuingia katika kufuru kwa kupitia jambo ambalo linaitwa al-i'rab. I'rab maana yake ni kupuuza. Kupuuza. Kupuuza vipi? Wa huwa tarku al-haqqi, nako ni kule kuipuuza haki, kuiacha kwa kuipuuza. La yataallamuhu, yani makusudio yake ni kwamba mtu hajifunzi, hafuatilii Uislamu wake, hajifunzi Uislamu. Yeye amezaliwa ni Muislamu, amezaliwa katika matumbo ya Kiislamu, lakini la yataallamu alislam, yeye hajifunzi Uislamu, kitu ambacho kitampelekea asijue mipaka na misingi ya Uislamu. Ikiwa hajui mipaka na misingi ya Uislamu, itampelekea yeye sasa kuingia katika mambo ambayo yatamuingiza katika kufuru. Kwa hiyo watu wa tarkul haqi la yataallamu, hajifunzi, wala ya'malu bihi, wala haifanyii kazi kile ambacho kwamba alichojifunza jumlatan wa tafsila, kwa ujumla na hata kwa kitu kimoja kimoja. Hili analisema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Kahfi, katika surati Ahqaf, surati Al-Kahfi aya 35 hadi aya 37. Allah anazungumza hilo katika surati Al-Ahqaf aya ya 3, walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun, Na wale ambao kwamba waliokufuru kwa yale walioonywa nayo, mu'riduna, ni wenye kuyapuuza. Kwa hiyo Allah hapa amewaita kwa jina la ukafiri kwamba wamekufuru. Walladhina kafaru, na wale ambao kwamba waliokufuru, amma undhiru, kwa yale ambayo kwamba kuhusiana na yale ambayo kwamba walioonywa nayo, mu'riduna, ni wenye kuyapuuza. Kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, waman ya'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, au kama qala azza wa jalla, yule ambaye atakayepuuza utajo wangu, maelekezo yangu, basi huyo ataishi maisha ya mateso, ataishi maisha ya mateso kaburini. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama aliyekuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, tuseme Mola wangu, mbona umenifufua mimi kipofu? Kwanza kaburini ataishi maisha ya dhiki, maisha ya mateso. Annaru yuraduna alaiha, moto utakuwa ni wenye kuwapelekewa katika mashimo ya moto asubuhi na jioni. Siku ya Kiyama atafufuliwa aliyekuwa ni kipofu, haoni. Sasa analalamika, Rabbi, Mola wangu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwa nini imekuwaje umenifufua mimi ni kipofu hali ya kuwa mimi nilikuwa naona? Qala kadhalika, Allah atasema hivyo hivyo, unafufuliwa hivyo. Atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zetu, maelekezo yetu, ukapuuza, ukasahau. Fanasita maana yake ukapuuza aya zetu, ukapuuza maelekezo yetu. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo unapuuzwa, hupewi macho. Kwa hiyo katika miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumpelekea mtu yakamtoa katika Uislamu, yakamweka nje ya Uislamu ni al-i'rad, ni mtu kupuuza. La yataallamu, mtu ambaye hajishughulishi kuisoma dini yake, hajishughulishi kuisoma mipaka na misingi ya dini yake. Na katika miongoni mwa mambo ambayo ni ya lazima kwa mja, kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, yajibu ala al-insani ma'rifatuhu, i'lam rahimakallahu annahu, kwamba Allah kurehemu, inampasa mwanadamu ajifunze mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, maarifatul abdu rabbah, mja ajifunze amfahamu Mola wake vizuri, amtambue Allah ni nani, haki zake ni zipi, misingi yake ni mipaka yake aliyoweka ni ipi, wadina, na ajifunze dini yake, ajue misingi ya dini yake, anapoishi katika mambo yake ayafanye kwa kufuata misingi ya dini. Wa nabia, na amfahamu mtume wake kwamba ni nani na yupo kwa ajili gani kwake. Haya ni mambo muhimu, lazima mtu ajifunze. Sasa ikiwa mtu atayapuuza haya, hatakuwa na habari nayo, basi huyu mtu anaweza akaingia katika ukafiri. Hili linaweza likampelekea akatoka katika Uislamu. Faman a'rada amma jaa bihi rasul, yule ambaye atakayepuuza yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam, min rabbihi, yanayotoka kwa Mola wake, bilqauli, kwa kusema, ka an yaqul, kama vile kusema la atba'uhu, mimi sifati hilo, wala afa'aluhu, wala mimi sifanyi hivyo, au la hajata li, wala aweza akasema mimi hakuna haja bwana ya kuwa na jambo hilo, hakuna haja. Fa huwa kafiru kufru i'rab, huyo atakuwa amekufuru ukafiri wa kupuuza. Anasema kabisa mimi sifati, mimi sifanyi, hakuna haja, hilo jambo si la msingi. Kwa kauli kama hizo katika haki ambayo inamlazimu yeye kufanya, basi huyo itakuwa ameingia katika kufru i'rab, kufru ya kupuuza. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa asipuuze dini yake, asipuuze maelekezo ya dini yake, asipuuze kile ambacho kwamba kilichoelekezwa na Allah tabaraka wa taala, na ajifunze.
Afuatilie dini yake, ajielimishe. Kunapokuwa na vikao kama hivi, anatulia dakika 5 6, anasikiliza mawili matatu, ndio kajifunza. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ama jambo la tano katika mambo yenye kumuingiza mtu katika ukafiri ni kufuru nifaq. Kuna ukafiri unaoitwa ukafiri uliosababishwa na unafiki ambao tutakuja kuzungumza hapo mbeleni. Wa huwa mutaba'atu ma jaa bihi rasul, wa huwa mutaba'at ma jaa bihi rasul dhahiran ma rafdihi wa jahdihi bilqalbi, ni kuyafata yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa udhahiri, kwamba kionekana onekana kana kwamba ni Muislamu, kama vile Mashia Ithna Asharia, mkiwaangalia kama vile ni Waislamu vile, lakini maarafdhi, lakini utakuta ni wenye kukataa na ni wenye kukipinga, wajahdihi bilqalbi, kwa mioyo yao. Kwa hiyo hii ni moja katika miongoni mwa aina za ukafiri ambao walisifika nao waliopita kabla yetu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata zama hizi zipo. Mtu kudai kwamba ni Muislamu alafu haswali, huyo ni mnafiki, unafiki mkubwa. Sasa ni afadhali ya wale wanafiki wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa angalau wakionekana onekana katika baadhi ya swala. Wanafiki wa sasa hawaonekani swala hata moja. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wakionekana katika baadhi ya swala, mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, athqala salata ala almunafiqina, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, nzito katika swala kwa wanafiki ni swala mbili, ya alfajiri na ya isha, kwa sababu kipindi kile kwa kuna giza hawaonekani. Sasa na wao ni watu wa kupenda kujionyesha onyesha kwamba na wao wapo. Sasa swala ya alfajiri ni giza, swala ya isha ni giza, kwa sababu suna ya swala ya magharibi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiiswali hali ya kuwa kuna mwanga, sio mpaka kunaenda giza ndio watu wanaswali magharibi. Hiyo sio sunna, kuwe na hali ya mwanga. Kwa hiyo katika wakati huu tuliokuwa nao, wanafiki wa zama hizi ni wabaya zaidi kuliko wale, kwa sababu wale walikuwa wakifanya baadhi ya matendo ya kuwaonyesha kwamba ni Waislamu, lakini wa sasa hata yale ya kuwaonyesha kwamba ni Waislamu ambao ni swala hawamakiniki nayo. Kwa hiyo Allah anasema dhalika biannahum amanu, hivyo kwa sababu wao wameamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru kwa unafiki wao, fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo yenye kumtoa mtu katika imani na Uislamu ni unafiki, ambao tutakuja kuzungumza hapa mbeleni kwa upana kidogo zaidi. Kwa hiyo hayo tuseme, hivyo ndivyo vigawanyo vitano vya kumwingiza mtu katika ukafiri ambao vilivyowekwa: takdhib, kupinga, kukataa na vinginevyo. Na aina ya pili katika aina za ukafiri tulisema ni aina ya pili ndio ni kufru asghar, ni ukafiri mdogo ambao la yukhriju min al-milla, hautoi mtu katika Uislamu. Wa huwa adh-dhunubu allati wuridat, nayo ni yale madhambi ambayo kwamba yaliyopokelewa tasmiyatuha fil kitabu wa sunna kufran, katika Qur'ani na Sunna yameitwa kwamba ni ukafiri. Wa hiya la tasil ila haddi al-kufri al-akbar, lakini hayapelekei katika mipaka ya kufikia ukafiri mkubwa. Mithlu, mfano kufru ni'ma, kukufuru neema, almadhkuru fi qawlihi ta'ala, kukufuru neema. Inawezekana ikawa mtu ana neema Allah mlemesha akasema, bwana fulani amefanya kufuru, alichokifanya leo amefanya kufuru, watu wamekula mpaka wamemwaga mwaga na mfano wa hivyo, kama Allah alivyosema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha raghadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah. Kama Allah alivyosema, Allah amepiga mfano wa kijiji ambacho kilikuwa ni chenye amani, chenye kutulizana, chenye kujiwa na riziki yake katika kila njia na katika kila sehemu. Fakafarat bi an'ami llah, lakini kikakufuru kijiji kile kwa neema za Allah.
Yani wakatumia neema zile katika misingi ambayo sio, ikawapelekea Allah tabaraka wa taala akawaondoshea neema hili. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizungumza akasema, sibabu almuslim fusuq, kumtukana muislamu mwenzako ni ukafiri, ni ufasiki, ni uovu. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana naye ana kumpiga vita ni ukafiri. Qita asema sibabu almuslimi fusuq, kutukana kwa muislamu ama kumtukana muislamu ni uovu, lakini kumpiga vita pia ni ukafiri. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kumpiga vita muislamu mwenzako kwamba itakuwa kumekutoa katika Uislamu, umefanya dhambi kubwa zito, itakupelekea upate adhabu mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini hilo halikuhukumiwi kwamba wewe hapo umefanya ukafiri wa kukutoa katika Uislamu. Mifano ambayo katika matamshi na matendo ambayo tukiyafanya yanaweza kutuingiza katika ukafiri, wa na'udhu billahi min dhalik, Allah tuhifadhi na hiyo. Al-alfadh, matamshi ambayo wewe unaweza ukayatamka ukayachukulia kwamba ni ya kawaida, lakini yakakuingiza katika ukafiri. Miongoni mwa alfadhi, matamshi ambayo yanaweza kukuingiza katika ukafiri ni mtu kumtukana Allah tabaraka wa taala, au kuitukana dini, au kutukana malaika. Mtu akaitukana dini kwamba kuna jambo katika dini labda yeye nafsi yake imempambia uovu, akasema bwana Uislamu umezidi, bwana Uislamu bwana umezidi. Sasa maneno kama mfano kama hayo yanahukumiwa kwamba hapa umeitukana dini. Kuitukana dini maana yake ni kuisema kwa uovu na kwa ubaya. Kumtukana Allah maana yake ni kumsema kwa uovu na kwa ubaya. Hiyo ni katika matamshi ambayo yanaweza kumpelekea mtu kuwa kafiri. Lakini vile vile kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsema kwa uovu na kwa ubaya, au kumtukana yoyote katika mitume, hiyo nayo ni katika miongoni mwa mambo ambayo yenye kumpelekea mtu akaingia katika ukafiri, au akafanya istihzai kwa Allah na malaika au mitume au dini. Na hayo sasa hivi yamekuwa ni mambo ya kawaida kwenye mitandao. Mtu anaweza akatengeneza kitu kuwafurahisha watu, kuwachekesha watu, kupata maview, kupata vitu vya kimitandao katika kukejeli ama kuleta mchezo na dini ya Allah tabaraka wa taala. Tumeona sasa katika mitandao Ramadhani juzi juzi tu hapa tuwakuta watu wameweka mavyakula hapo, kisha kuna kuja sauti kama ya adhana, watu wanakula kitamaki, sio adhana, kuchezea dini. Wengine tumeona wana act kwamba wanaswali, wakati wanaswali hivi akapita mwanamke mwenye kuonyesha maungo yake, maumbile yake, watu wakaacha swala wakawa wanamtizama yule mwanamke. Yaani ni vitu vimetengenezwa ili kuchekesha watu, lakini hapo hapo ni kuichezea dini na kuifanyia istiza. Na mengi yanafanyika kwa sababu watu kuto kujifunza dini. Ndio madhara ya kuto kujifunza dini, i'rab, yanawapelekea watu kufanya istihzai, kufanya mchezo na dini ya Allah, kufanya mchezo na dini ya Allah. Wengine wanaekti wanaswali, mmoja anasimama anampiga mwenzake kofi, alafu naenda kuswali hivyo. Tabu kufanya mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mchezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya mchezo na mipaka ya Allah. Haya ni katika mambo mtu anapoyafanya yanamuingiza katika ukafiri. Lakini vile pia mtu kusema kwamba mimi simuogopi Allah wala simpendi mimi, mtu mwenye kusema hivyo pia amekufuru. Naomba billahi min dhalik. Kuna mmoja aliambiwa wakati alikuwa katika hali ya uovu, sasa akaambiwa, wewe na maana wewe uogope hata watu unavyofanya. Akasema ikiwa Allah mwenyewe simuogopi, nitaogopa watu. Mtu anafikia mahala na anazungumza maneno kama hayo. Jahili, mtu mjinga, siojielewa, siojifahamu.
Hajui misingi ya dini yake, hajui mipaka wala mafundisho ya Uislamu wake, anafikia mahala anatamka maneno kama hayo. Kwa hiyo mtu akisema kwamba yeye hamuogopi Allah, Ibilisi mwenyewe hakuthubutu kusema hivyo. Idh qala shaytanu linsani kfur falamma kafara qala inni bari'u minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Pindi shetani anapomwambia mwanadamu kufuru, lakini mwanadamu akishakufuru anajitenga, mimi bwana niko mbali na wewe, mimi namuogopa Allah mlezi wa ulimwengu. Ibilisi mwenyewe hawezi kusema hivi. Sasa mtu akifikia mahala akisema hivi, basi hii ni laana alikufu. Kabinti kamoja kalikuwa kwenye gari kamevaa ovyo, kamevaa vibaya kabisa. Sasa mwanamke mwenzake akawa anamwambia, bwana, kwa nini uvae hivyo? Watu ujistiri hivyo, Mungu wako hapendi. Akamwambia, shika simu hii, mpigie huyo Mungu wako mwambie. Shika simu hii, mpigie huyo Mungu wako mwambie kwamba mimi nimevaa hivyo. Ni watu ambao wamefikia katika upeo wa kukufuru. Lakini Allah alimwadhibu hapa duniani. Safari ilikuwa yuko kwenye gari, safari haikufika, alikufa humo njiani. Kwa hiyo mtu kusema kwamba mimi simuogopi Allah au simpendi ni maneno haya yenye kupeleka katika ukafiri. Au mtu mwenye kusema kwamba kuna baadhi ya watu wao inawafaa kutoka nje ya mipaka ya Allah, kwamba kuna watu wanafika daraja wao hawashughulishwi tena na ibada wala wao mipaka ya Allah haiwahusu tena. Na hii ipo katika masala ya tasawuf. Uko kwenye tasawufu kuna baadhi ya madhehebu ya kitasawufu ya kisufi, kuna hatua wakifika wao inakuwa hawafanyi tena ibada, kwamba wao tayari wameshamaliza kazi, wanatulia tu, wanasubiria pepo. Watu wanaswali, wao wametulia, wanasema wamefikia daraja ya wao tena kuwa nje ya mipaka ya Allah, kwamba wao mipaka ya Allah haiwahusu, na mfano mambo kama haya. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya alfadhi, matamshi yapo mengi ambayo ni katika sababu ambayo inampelekea mtu akufuru. Allah tuhifadhi, atulinde. Lakini tukimalizia katika matendo ambayo yanampelekea mtu akufuru na atoke katika Uislamu ni kuutupa msahafu katika sehemu chafu na mbaya kwa makusudi, na hali ya kuwa anajua, kwa makusudi anafanya hivyo, huyo amekufuru. Au akahukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah kwa kuitakidi kwamba hiyo hukumu ni sahihi. Yule mwenye kuhukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah kwa sharti kwamba awe anaitakidi kwamba hukumu hii ni sawa na ni sahihi kabisa na ndio inayotakiwa na ndio inayofaa, huyo itakuwa amekufuru. Ama ikiwa ana hukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, lakini haamini kwamba hukumu ile ndio ya sawa, anaamini kwamba hukumu ya Allah ndio hukumu ya sawa na ndio hukumu ya kweli, huyo haingii katika ukafiri, anaingia katika ufasiki, anaingia katika ufasiki. Lakini vile vile amalu sihri, mtu kujishughulisha na mambo ya uchawi au kujifunza uchawi ama kuufunza uchawi, au mtu kuitakidi kwamba uchawi unafaa mtu kujishughulisha nao. Haya ni katika mambo ya ukafiri, mambo ya uchawi. Mtu anaweza usiwe mchawi, lakini kitendo cha kwenda kwa waganga ni uchawi huo tayari, kwa sababu ili mganga akufanyie kazi yake akushirikishe katika ule uchawi, fanya hivi, kaweke hivi, fanya hivi. Kwa hiyo haya ni katika baadhi ya matendo ambayo mtu yanaweza akampelekea katika ukafiri. Allah atulinde, atuhifadhi, atufishe aliyekuwa ni Uislamu wa kweli, atuepushe na kufru na faqri. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal-faqri. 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 Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.